Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Akiwa ni mtoto wa pili kuzaliwa kwa Mr. and Mrs. Ernesto Sanga katika familia ya watoto watatu. Familia hiyo au watoto hao ni dada Mikaela na mdogo wake Gabriela. Marehemu Mirabela Ernesto Sanga alibatizwa katika Kanisa Katoliki parokia ya Rugema, wilaya ya Mbarali, mkoani Mbeya tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2017. Marehemu Mirabela Ernesto Sanga alikuwa akisoma shule ya msingi ya Nyahoja hapa jijini Mwanza akiwa level ya nursery school. Marehemu Mirabela aliumwa kwa muda mfupi juma lililoisha akisumbuliwa na malaria, na mnamo siku ya Jumamosi, yani jana, tarehe 17 Septemba 2022 majira ya asubuhi alionekana kuzidiwa na wazazi wake walimkimbiza Bugando hospitali, ambapo wakiwa njiani kuelekea Bugando hospitali mauti yalimkuta. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Shule ya Msingi Nyakahoja tulipokea kwa masikitiko makubwa kwa kuondokewa na mtoto wetu mpendwa Mirabela Sanga tuliyekuwa naye katika shule yetu kuanzia mwaka jana. Lakini yote katika yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama padri alivyotuasa kwamba tumshukuru Mungu Mwenyezi. Amevuna pale alipotaka, amemchukua malaika wake, na ndio maana Father anasema kwamba tayari yuko mbinguni. Ni masikitiko kwamba tumemzoea, tumekaa naye. Ukweli ni kwamba alikuwa mtoto mchangamfu sana. Kama mnavyomuona kwenye picha, ndo maisha yake yalivyokuwa. Alikuwa mchangamfu hata kwa watoto wenzake. Sasa hivi tunamuombea, lakini yeye ndio yuko anatuombea. Kwa hiyo sasa hivi tunahitaji sisi msaada wa sala zake.
Uongozi wa Wizara ya Ardhi pamoja na watumishi wote wa wizara wamepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha binti yetu Mirabela Ernest Sanga. Ninayo heshima kubwa kuwasilisha salamu za pole kwa familia kwa niaba ya uongozi wa wizara pamoja na watumishi wa wizara. Tunaendelea kubaki nanyi familia na mkiwa watumishi wenzetu katika sala, tukiomba kuendelea kupata nguvu, nanyi muendelee kujenga imani katika kulipokea jambo hili gumu na zito, hususan kwa kipindi hiki kigumu mnachopitia. Tunawaomba sana muendelee kuwa wajasiri, mkitanguliza sala kwa Mwenyezi Mungu. Hilo litawasaidia kuweza kuwajenga kukabiliana na jambo hili. Sisi kama wizara tuna taratibu za kikanuni, tutawajibika mpaka msiba utakapokamilika. Tunaendelea kuwaomba muendelee kuwa na nguvu, na tuna ikabidhi katika sala tukiwaombea muwe na safari njema katika safari ambayo tutaianza alfajiri ya leo kuelekea kule Lujewa kwa ajili ya kukamilisha safari ya mwisho Ya binti yetu mpendwa. Nashukuru sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Alizaliwa upya kwa ubatizo. Tunasadiki kwamba amekwisha ingia katika makao ya Baba yake wa mbinguni. Nasi kwa tumaini thabiti la uzima huo, tumwombe Mungu awafariji wazazi wake na jamaa zake, atufanye sote kutamani mambo ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana